Kama unavyofahamu, Simba wanazo nafasi 10 zile ambazo wamepewa na CAF kwa maana ya kutimiza wachezaji wapatao 40 watakaokipiga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo wako kwenye mchakato mkali sana kuhakikisha kwamba idadi hiyo ya wachezaji inakamilika, na tayari mnyama amezidi kujiimarisha na kutengeneza moja kati ya mazingira ambayo kwa kiasi kikubwa pia huenda yakawatengenezea mazingira mazuri. Kuna nyota wapatao nadhani wawili hawa ambao wamethibitishwa kama sio watatu, wachezaji wapatao wawili kama sio watatu ambao wamethibitishwa tayari, nitakujuza hapa na karibu sana uweze kufahamu kile kinachoendelea. Mabingwa wa nchi Simba Sports Club wamezidi kujiimarisha kwenye usajili mara baada ya kumtoa kiungo kutoka Congo kwenye klabu ya DC Motema Pembe Karim Kieke Kimvuidi Ntibuka. Karim yupo Cameroon na timu ya taifa ya Congo DR kwenye mashindano ya CHAN. Kwenye mchezo wa juzi alivaa jezi namba 26, alipokuwa Dar kucheza na Stars alivaa namba 17. Anatumia mguu wa dhahabu kushoto, ni moja kati ya viungo hodari sana akiwa amezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002, miongoni mwa makinda wadogo kabisa. Kiwango kikubwa, shughuli kubwa ambayo Simba anataka kuja kuimaliza pia. Simba Sports bado iko mbioni kukamilisha usajili, pia usajili wa kitasa kutoka Zimbabwe Peter Muduwa, picha ya ambaye yuko pichani ambaye anacheza pia kwenye klabu ya Highlanders ambaye pia yuko CHAN. Ila ama ili kuimarisha kikosi, lengo likiwa ni kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari Simba imekamilisha pia imeshakwisha kukamilisha kumsajili mshambuliaji Junior Lukosa ama Lukosa Junior kutoka Nigeria katika kujiimarisha zaidi. Kama unafuatilia CHAN utakuwa ubora usio shaka kama Karim na Peter kwamba wanafuatilia vizuri. Kama utakuwa unafuatilia michuano hii utakubaliana nami kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wamelamba dume sana kwenye hizi sajili ambazo wameweza kuzizungumza. Simba hapa kidogo wanaonekana kuwa serious kwa maana ya Tadeo Lwanga, Muduwa, Kimvuidi, Lukosa pamoja na Chikwende. Ni usajili mzuri mno. Wana asilimia kubwa ya kuvuka robo finali endapo kama wataklik. Hao wote wana daraja la juu sana, zaidi ya asilimia 80 ya waliopo. Usajili mkubwa wa mara moja kuliko waliowahi kufanya chini ya Mohamed Dewji. Hao wanaingia ku-add value ghafla na kutoa rumu ya mchujo sahihi wa Simba mpya msimu ujao. Naona Simba wakileta upinzani mkubwa makundi na hatua kufuzu robo finali ya CAF Champions League. Kongole pia kwa Simba, dili zote zililipa. Kumbe viongozi wa Tanzania wanatazama makala za makocha kupitia WhatsApp na mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Utaangalia na utakubaliana nami kwamba Simba kwa kweli wako serious mno, na hicho wanachokifanya huenda kikawa na manufaa makubwa huko tunakoelekea na ikaleta baadhi ya mabadiliko na mengine mbalimbali ambayo yameweza kuchukua nafasi. Perfect Chikwende akiwa amemalizana na Simba na hao wengine wote nao kuelekeza hapa ni kwamba tayari wamekwisha kumalizana na yupo mmoja ambaye bado hawajakamilisha deal lake. Na nimeangalia baadhi ya maoni ya wachambuzi. Anaitwa Ali Kamwe, mmoja kati ya wachambuzi pia ama sport pundits ambao wanakuja vizuri sana hapa nchini Tanzania. Anasema anajua sana boli huyu. Jemedari Said anamwambia sio kitoto yani. Geoffrey anasema impressive signature, anasema sure brother. Official Galito anasema dirisha limefungwa inakuaje? Hii ni ile ambayo anasajiliwa kwa CAF na ni mpaka tarehe 30 mwezi huu. Yani itakapotimia tarehe 30 kwenye mwezi huu wa kwanza ndio itakapofungwa. Alois Alex anasema du, wote hawa tutaweka wapi? Ni maswali ambayo wanajiuliza wengi. Ikumbukwe Simba wanatakiwa kwenda kwa sababu ya kipindi cha corona, wamepewa nafasi ya kupeleka kwenda na wachezaji ama kupeleka listi ya wachezaji wapatao 40 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa utakubaliana nami kwa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini Ringo anasema hata wasajili shughuli itakuwa ni kubwa sana. Huyu mwingine anaitwa Shemeji utawaua, achana nao usiwaambie sana. Acha tuendelee kuambia kwa sababu kazi yetu ni kuwajuza taarifa na taarifa ndo hizi, na ili kuzijua taarifa zingine lazima uendelee kutufuatilia moja kwa moja. Na ile CCM ila sio Chama cha Mapinduzi, ni chama Chikwende pamoja na Miquissone ndio ambao wanashuhudiwa kwamba tayari imeshakwisha kutengenezeka, lakini najua watu wengi hawataelewa mpaka watakaposhuhudia kile kitakachochukua nafasi mara baada ya kuona nini ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaenda kufanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wanajipanga zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wakisajili miamba hao ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kukubaliana nami kwamba ni moja kati ya nyakati nzuri sana za kushuhudia kile ambacho kinachukua nafasi na kutengeneza mazingira bora zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nimeangalia usajili ambao Simba anaofanya, kwa maana kama anajiunga ama anapata wachezaji ambao wanajiunga kwa kipindi hichi, huenda ukawa ni wakati mzuri sana kwa kuangalia na kutengeneza mazingira, kwa maana kuelekea kwenye hatua hizi za robo finali. Unaenda kukutana na timu kama Al Ahly, unaenda kukutana na timu kama AS Vita, kukutana na timu kama El Merreikh. Lazima ujipange kisawasawa, na hii ni faida kwa Simba. Kama watajipanga vizuri, huenda wakafanya makubwa sana kwenye wakati huu wa klabu bingwa barani Afrika, na ikawa ni nyakati ambazo hazitasahaulika kama wataamua kuweza kujiweka katika mazingira bora zaidi, kwa maana ya kutokana na ukubwa na kile ambacho Simba amekidhamiria kwenye klabu bingwa barani Afrika. Najua upo tayari kuweza kuangalia kile ambacho kinaweza kuwa kwenye mjadala mkubwa wa haya ambayo yanaendelea, kwa maana ya ukubwa wa klabu yenyewe na aina ya wachezaji ambao wametajwa kuweza kujiunga na miamba hawa wa soka nchini Tanzania. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao uongozi wa klabu ya Simba pia umesema kuwa wiki hii utamtangaza rasmi mrithi pia wa Sivan pamoja na kocha wa makipa atakayechukua nafasi ya Muharami Mohamed. Simba inafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, lakini kocha msaidizi Selemani Matola atabaki kwenye nafasi hiyo. Inawezekana kuwa zamu ya mzawa ama vipi? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona mambo yatakuwaje, shughuli itakuwaje, licha ya kwamba nimeona taarifa ya CEO Barbara Gonzalez anasema kwamba hawawezi kumfanya kocha mkuu kuwa kocha mzawa, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia wanapambana kuweza kuona namna gani ya kumpata kocha kutoka nje ya Tanzania. Na anasema makocha wa Tanzania hawajaomba kazi Msimbazi. Makocha wengi wameomba kazi wa kuiongoza Simba ambao ni timu ya juu, lakini nimeshangazwa kuona kwamba hakuna kocha mzawa aliyeomba kazi. Kazi hii pia inaweza kufanywa na makocha wetu hapa, lakini kwa bahati mbaya kwamba hakuna hata mmoja aliyeonyesha nia ya kutaka kujitokeza kuomba. Makocha wetu wa hapa wanapaswa pia kujiamini na kujaribu kufanya kazi kwa timu ambazo zina shinikizo, wanapaswa kujipima timu ambazo pia zina mashabiki wengi. Hiyo ni kauli ya CEO Barbara Gonzalez wakati akitupa taarifa na tabaruki pia kuhusiana na kile kinachoendelea, kuhusiana na hali halisi ya mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa na wakati mzuri zaidi kwa nyakati za siku za hivi karibuni. Winga pia wa kimataifa Tunisia Ans Barn alikuwa karibuni kuweza kujiunga na timu ya Tunis de Esperance, ambako na wenyewe pia Simba wanamchukua mchezaji pale koni kuendelea kujiimarisha na kutengeneza mazingira mazuri zaidi yale yanayochukua nafasi na kuendelea kuwa kwenye mjadala mkubwa ama mchanganuo wa mawazo zaidi. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuangalia ni kwa namna gani ambavyo Simba imeendelea kuwa kwenye mchakato mzima. Timu kubwa zote bado zinaruhusiwa kusajili, kwa maana ya Karim Kimvuidi ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwenye hili linaloendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa pia kuendelea kuwa kwenye mjadala huo wa haraka zaidi. Haya ni moja kati ya yale ambayo unaweza kukubaliana nami kwamba yapo kwenye mjadala mkubwa sana, kwamba Simba wamemsajili ama wamesajili wachezaji wengine na kwa kiasi kikubwa kuweza kuona namna gani ya kuweza kuenenda na taarifa hizo.